Jamani, mume wangu huyo, yani ndo nilikuwa nataka nikupigie simu kukuuliza unakuja saa ngapi. Sio siri, nimekumisi sana.
Mara hii tu umesha nimisi mke wangu. Si tulikuwa wote hapa asubuhi kabla sijaondoka?
Mapenzi mume wangu, mapenzi. Hebu niambie nikupe kwanza chakula au juisi nikufanyie masaji, maana najua umechoka sana mume wangu.
Ah, ni kweli nimechoka sana mke wangu, lakini umepatwa na nini leo? Maana unaonekana una furaha sana na sio kawaida yako kunipetipeti namna hii.
Mume wangu bwana, si unajua mke wako tarehe kama hizi furaha yangu inaongezeka, kwa sababu hata nikilala nakuwa naota kuhusu bajeti ya shopping, naota friji langu limejaa vitu mbalimbali, naota jinsi tutakavyoenda sehemu mbalimbali za kustarehe, kuenjoy maisha. Yaani mambo yote hayo ndio yananifanya niwe na furaha kwa sababu sipati picha itakuwaje.
Ah, cha usiku sio leo.
Ndiyo mume wangu, hatufanyi hivyo vitu vyote leo kwa sababu najua umechoka. Mimi sio gaidi. Kwanza nataka urelax, nikupe chakula maana naona kabisa una njaa.
Ee, umejuaje? Yaani nina njaa kweli.
Usijali, nitakupa chakula ule ushibe, alafu hayo mambo mengine ya shopping na out tutafanya kesho. Leo tutapumzika tu wote hapa nyumbani. Halafu nilisahau, niliandika bajeti ya vitu tunavyohitaji. Si unajua mwisho wa mwezi unakuwa na mambo mengi, hivyo niliandika bajeti nikakutumia kwenye email, lakini usijali, we relax kwanza.
Cha usiku hatujalipwa leo mshahara.
Alex.
Sijapata hela leo.
Alex mume wangu, hebu ngoja nikwambie kitu. Mimi ni mke wako na pia huwa ninapata notification kwenye simu pale unapolipwa mshahara wako. Kwa hiyo usinifanye mjinga. Kwanza leo nashangaa umepokea mshahara alafu umerudi nyumbani mapema, wakati siku nyingine huwa unapotea mpaka mshahara uishe ndo unarudi nyumbani. Sasa leo umeingia kwenye mdomo wa mamba, hutoki.
Lakini mke wangu.
Usiniambie hujalipwa mshahara. Ni sawa na useme mwaka huu bunge halijasoma bajeti, hiyo inawezekana?
Hapana.
Labda useme kama unataka kuficha hiyo hela, lakini kama Alex unataka kuanzisha mchezo wa kombolela humu ndani, utaumia. Huwezi kucheza kombolela na mimi kwa sababu unaweza kuficha pesa zako. Ni sawa, ficha pesa zako, lakini mimi nitaficha kuanzia chakula mpaka kitanda humu ndani, tuone utalala wapi. Si unataka tucheze kombolela humu ndani? Wewe ficha pesa zako na mimi nifiche kadri niwezavyo, na mimi baadhi ya viungo vya mwili wangu nitavificha, hutaviona tena, vitapotea kabisa.
Tatizo mke wangu unaongea sana. Hebu nipe chakula kwanza mii nile.
Fungua email yako kwanza usome baadhi ya vitu vilivyoandikwa kwenye bajeti kabla ya kuviulizia. Ni shingapi hiyo?
200,000.
Haya, sema mume wangu, unataka chakula gani? Maana kuna buffet humu ndani.
Kwa hiyo sasa hivi ninipe nikupe, sio?
Ndiyo, ukinikuna vizuri na mimi nitakukuna na kukupapasa.